We can worship the way we want.
Tunaweza kuabudu jinsi tunavyotaka.
Tell those who are lobbying to close down keshas
Ambia wale ambao wanafanya hizo lobi kufunga mikesha,
to bring a law to close down keshas.
walete sheria kufunga mikesha.
Before you succeed, the Lord will close you.
Kabla mfanikiwe, Bwana atawafunga.
It cannot be that the noise of clubs is not noise, but
Haiwezi kuwa kwamba kelele za vilabu sio kelele na kelele za kanisa ni kelele.
you didn't hear what I said.
Haukusikia kile nilisema?
It cannot be that the noises of clubs are not noises,
Haiwezi kuwa ya kwamba zile kelele za vilabu sio kelele
and the noise of the church is noise.
na kelele za kanisa ni kelele.
If Kenya does not make noise in the church,
Kenya isipopiga kelele kanisani, Kenya itaporomoka.
Kenya will crumble. It is the noise in the church
Ni kelele kanisani
that has sustained this nation.
ambazo zimedumisha taifa hili.
Go and tell them, the noise in the church has sustained this nation.
Enda ukawaambie, kelele kanisani imedumisha taifa hili.
We are about to make noise.
Tuko karibu kupiga kelele, tuko tayari kwa matukio.
We are ready for the consequence. If it is about jail, we are not the first one.
Kama ni kuhusu gereza, sisi sio wa kwanza.
John the Baptist was there
Yohana Mbatizaji alikuwa pale,
because he confronted that woman.
kwa maana alikabili yule mwanamke, alikabili Herode.
He confronted Herod. We shall confront them. We don't fear to go to jail.
Tutawakabili, hatuogopi kwenda gerezani.
We shall not stop this noise. We shall continue.
Hautakomesha kelele hizi, tutaendelea.
If you are in Kesha, continue.
Kama uko katika kesha, endelea.
Put up your volume.
Wewe ongeza volume yako.
Hallelujah.
Haleluya.
And we have some folks who are called interfaith.
Na tuko na mabwana fulani ambao wanaitwa watu wa dini, wa dini tangamana,
And some of them are our brothers, they're in that thing.
na wengine wetu ni ndugu zetu wako katika hicho kitu.
They are also being used to come and tell us, poesha kidogo.
Hao pia wanatumika kuja kutuambia tulieni kidogo.
Can you poesha the Holy Ghost?
Je, unaweza kumtuliza Roho Mtakatifu?
The Holy Ghost is not a radio
Roho Mtakatifu sio redio
that you can put the volume down.
ya kwamba unaweza kupunguza uweke sauti chini.
When he fell in Jerusalem, the Bible says there were gentlemen who came to worship.
Aliposhuka pale Yerusalemu, Biblia inasema walikuwa ni bwana wangwana ambao wamekuja.
There were gentlemen
Kulikuwa na mabwana walikuwa wamekuja kuabudu kutoka mataifa tofauti.
from different nations. These fellas were there.
Hao watu walikuwa pale,
They were there.
walikuwa pale.
Do you know them?
Je, unawajua?
Do you know them?
Je, unawajua?
Here is bad, and here is bad, but here is worse.
Hapa ni mbaya na hapa ni mbaya, lakini hapa ni mbaya zaidi.
Shout amen.
Amina.
If you ask me, why do you use anointing oil?
Ukiniuliza kwa nini unatumia mafuta ya upako,
You must first of all answer me this before I answer.
lazima kwanza unijibu hili kabla mimi nikujibu.
And why do you use rosary?
Na wewe kwa nini unatumia rozari?
Sema Yesu yanyola yekabi. Ulwanda, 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 Sema Ulwanda, Ulwanda, Ulwanda. Sema Ulwanda, Ulwanda, Ulwanda. Sema Ulwanda, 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 Sema Ulwanda, Ulwanda, Sema Ulwanda.
Shina yue